Ninafurahi sana kusimama mbele yenu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka namshukuru Mungu, naendelea vizuri kiafya, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu pia ninyi mnaendelea vizuri. Siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu neno linalosema kwamba Mkristo afanye nini kipindi cha dhoruba. Kusema ukweli, kuna matatizo yanatukuta. Mimi sijui kwa upande wako, lakini kipindi cha matatizo hata wakipika kuku mzee Chengu, mama hapa akapika kuku, kaweka viungo vyote, mzee akimletea anasema hapana, weka pembeni. Mzee, mbona huli? Anakubembeleza kula. Tumbo halitaki kupokea chakula. Kwa nini? Ndani ya tumbo kuna vita, yaani kwenye tumbo kuna moto. Moto hauruhusu chakula kiingie. Kuku anaanza kuwa mlenda, kuku anaonekana kama mchicha. Dhoruba hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wanapoteza hamu ya kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa changamoto, wanandoa, mnajua kabisa mtu aliyekuwa ni mzuri anaonekana mweusi, aliyekuwa mweupe anakuwa mweusi kama hii kitu hii hapa. Ulimuona ni mweupe, lakini sasa wakati wa dhoruba anafanana hivi. Changamoto kwenye ndoa, dhoruba. Sasa mama akiwa hivi, mtoto akimwona mama anafanana hivi, mtoto anakimbilia wapi? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mkristo afanye nini kipindi hicho? Bwana asifiwe sana. Baba anasema mtumaini Mungu. Kipindi hicho Mkristo afanye nini? Wakristo, watoto wa Mungu, tunapitia katika mambo magumu sana. Na nilikuwa naambia ndugu zetu wa asubuhi, kama haujayapitia anza kujiandaa. Anza kujiandaa ndugu yangu, kwa sababu yanakuja. Ndio maana Yesu akasema, akawaambia wafuasi wake, ombeni, endelea kuomba, endelea kuomba, kwa sababu the coming times are hard times. Majira magumu yanakuja. Omba. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Omba. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu atusaidie. Sasa kipindi hicho mimi nataka tu, kabla hatujaingia kwenye neno kusoma, kuna mambo yanatokea. Hasira inatokea. Si ni kweli? Hasira. Nakuta mtu yuko na hasira. Ameokoka lakini anaendeshwa na hasira. Na hasira ikianza kutawala, kama ni mama huko ndani watoto wanachapwa hata kama hawajakosea. Kama ni baba anatukana watu tu hata kama hawajamfanya chochote. Hasira. Roho ya hasira shetani anaitumia kama ni yani ndo nguvu yake ili kukuangamiza, ili kuniangamiza. Hasira. Mkristo wakati wa dhoruba, umeibiwa cha kwako, labda umenyanyaswa, umedhulumiwa, una hasira. Kipindi hicho, muda huo huo unafanya nini? Baba anasema tumtumaini Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini watu wengine, of course, hasira inaweza ikazaa vitu vingi tena vibaya sana. Si unajua wapendwa? Hasira inazaa vitu vibaya sana. Yeye shetani anaendelea kuchochea, yani hiyo hali unayoipitia ikuangamize. Yani shetani, that's what he wants, that's his mission. Watu wengine tukiwa tunapitia katika dhoruba tunakuwa na hofu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hofu ya kufa ukiwa unaumwa. Hofu, nitaachaje watoto wangu? Mimi nakumbuka wakati mama yangu anaondoka duniani nilikuwa shuleni, yani niliumia sana. Nilikuwa form 5. Mama akaumwa mpaka Mungu alipomchukua, lakini mama aliondoka duniani anaita jina langu, nataka mtoto wangu, nataka kumuona mtoto wangu, nataka kumuona mtoto wangu. Yaani alitafuta wote, mimi nilikuwa mtoto wa mwisho na niko shuleni. Ndugu zangu wakasema, Sam bwana, wewe endelea tuko shuleni, sisi tutayamaliza ya huku nyumbani. Siku moja nikaota kwa kweli mama ameondoka, nikapiga simu Jamani, huko nyumbani naona kabisa kwenye ndoto ni kama mama hayupo. Ah, mama sasa hivi anakunywa soda, mama sasa hivi anaendelea vizuri. Jamani, kumbe ndio wamezika jana, ndio wamezika jana. Nikamaliza mtihani nakimbia kurudi nyumbani, waliponiona tu kila mtu akaanza kulia. Nikasema nini? Nikajua tu oh, hapa ndio hivyo imekuwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hicho kipindi kinakuwa ni kipindi kigumu sana, kipindi cha kufiwa. Alafu cha ajabu, watu duniani kuna watu wa kuongea walikuwepo toka enzi zile za Ayubu, wako wa kuongea maneno. Alikuwa nafikiri halitomkuta, mbona limemkuta sasa? Acha apigwe, acha kangwe vizuri. Yule jamaa aliyekuwa anaendeshaga gari limepata ajali, limeisha. Watu wanaongea. Yule jamaa aliyekuwa anajifanya mjuaji sasa hivi ameisha, yuko Mount Meru, ukimuona hata hawezi, hajiwezi, ameisha. Ni yule jamaa aliyekuwa na kitambi hakipo tena, jamani, kitambi hakipo, kimeenda. Dhoruba imechukua kitambi. Bwana asifiwe sana jamani. Dokta, mambo bwana ya mambo yako duniani. Kitambi kimeondoka, kimeenda wapi? Yupo Yesu wa kurudisha kitambi, wapendwa. Ipo siku hata watu waseme, wakucheke, waseme kila kitu. Inawezekana ile Mungu akakurudisha na kitambi chako kikarudi. Yaani ni kama mnacheka, mimi namaanisha kitambi cha kiroho, mseme cha nje. Ukabarikiwa. Kitambi maana yake ni baraka. Yesu umebarikiwa, yaani mwili wako umebarikiwa, uko vizuri. Nasa mnacheka na hicho kitabu kinakuja lakini. Wapendwa, hicho kipindi kinakuwa na mambo mengi. Yaani mimi pointi yangu kwa watu wanaongea. Sasa changamoto ya sisi walokole sasa, mwenzetu hapa akipata dhoruba, redio wangu hiyo taarifa imefika, nasikia mambo yanatembea, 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 yanatembea. Wakati sisi Biblia inasema hicho kipindi inabidi tuwaombee wenzetu, au sio? Jamani wapendwa, sinakuwa hivyo? Biblia inasema tuwaombee, tuwatie moyo, lakini unakuta yani ndio kipindi watu wanakuacha, watu wanakusema, unajikuta uko tu mwenyewe. Jamani wapendwa, tusifanye hivyo. Sisi kama wafuasi wa Kristo tutiane moyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tushikane mikono kwenye maombi, tusaidiane, tupigane vita pamoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kanisa lilimwombea nani alipokuwa amefungwa? Petro. Kanisa likaomba mpaka Petro Mungu akamuondoa kwenye gereza. Inawezekana kabisa kama kanisa tukishikana, tukawa na imani, tukaomba, Mungu anaweza kuwaokoa wapendwa wetu ambao wanapitia katika majira magumu. Hiyo ndo kazi yetu kama kanisa, na kazi yetu hata kwenye nchi ikiwa inayumbayumba, mambo hayaendi vizuri ya kisiasa, kazi yetu ni kuomba, sio kulaumu tu, kulaumu tu, kulaumu tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo dhoruba za maisha zipo, zinakuja kama hujapitia, zipo. Naomba Mkristo mmoja aniambie lile andiko ambalo Kristo alisema in this world. Pastor, you remember that scripture. In this world you will go through trouble. Lakini akasema kwamba be of good cheer, nimeyashinda yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Katika dunia hii tutapitia matatizo, tutapitia changamoto, tutapitia mawimbi yatatupeleka huku na huku. Pastor, if you get there, just read it.
Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki,
Nayo dhiki.
lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amen. Yesu akasema ulimwenguni kuna nini? Yesu alisema hayo maneno yalimkuta. Yesu alikuwa msalabani akaipitia ile dhiki. Kila mtu aliyeitwa na Kristo ana msalaba wa kubeba.
Yesu alikuwa na msalaba wake na akafanya ile kazi ya Mungu mpaka mwisho. Ndio maana jina lake leo ukiita jina la Yesu, every knee shall bow and every tongue shall confess. Baada ya dhiki kunakuwa na kuinuliwa. Yesu aliinuliwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Baada ya kupitia nini? Dhiki. Yesu akasema katika hii dunia matatizo yako, changamoto, utakutana na changamoto, lakini akasema msiogope kwa sababu mimi nimeyashinda. Wafuasi wa Kristo, tumpigie Kristo makofi jamani. Tunayemfuata alishinda dhiki. Tunayemfuata alishinda mauti. Tunayemfuata alishinda kifo. Kama Yesu aliyashinda, na sisi kama wafuasi wake tutayashinda kwa jina la Yesu. Tutayashinda tunayoyapitia ambayo yanatuumiza, tutayashinda kama mtoto wa Mungu mshindi. Mpigie Yesu Kristo makofi kwa sababu utashinda. Mimi naamini utashinda. Watu wangapi wanaamini watashinda? Tutashinda. Wengine biashara imeporomoka, tutashinda. Wengine tunawindwa kwa sababu ya kazi zetu, tutashinda. Wengine ndoa zetu zinayumba, lakini kwa sababu tunamfuata Yesu aliyeshinda yote, tutashinda kwa jina la Yesu. Mimi nitashinda na wewe utashinda. Wapendwa, mimi tulikuwa tunaongea hapa asubuhi kwamba mtazamo wako na ushindi wako katika hicho kipindi cha dhiki kitategemea na imani yako ya jana. Uliposimama na Mungu jana, ulipoomba jana. Yesu ndio maana alikuwa anaomba, haachi kuomba. Alikuwa anajiandaa, anajua kwamba yaliyo mbele ni magumu. Kwa hiyo anawekeza kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Yesu aliwekeza kwenye kusoma neno la Mungu na kwenye maombi na kufundisha neno la Mungu. Yesu aliwekeza pale. Wapendwa, unaweza ukawa na hela isikusaidie kwenye dhiki. Unaweza ukawa na hiyo hela milioni sijui ngapi, ukafiwa mpendwa wako na hiyo hela isimsaidie. Nina ndugu yangu kule nyumbani Uganda, yeye ni daktari na mke wake ni daktari, lakini walipata majaribu makubwa. Ndani ya siku chache wakafiwa na mtoto wao. Watu wakasema, madaktari wawili mnafiwa na mtoto wakati ninyi wote ni madaktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia kuna maneno mambo mazito sana ambayo tusipojipanga vizuri kama kanisa la Mungu tutayumba, kwa sababu kipindi cha dhiki kinavunja ndoa, kinavunja kazi, kinavunja mahusiano. Watu wengine wanakufa vifo kabisa, watu wengine wanazikwa. Hicho kipindi watu imani yao inayumba, watu imani inashuka kabisa, wanatafuta mlango plan B, wanashauriwa na marafiki zao, nina mtu namjua, nina mtu namjua, twende kwa huyo mtu, ana majibu ya hili tatizo lako. Watu wanamwacha Kristo, wanaenda kwa mtu fulani anayejibu kwa tatizo lile. Ndugu, umejipangaje kuhusu haya majira katika maisha yako? Umefanya nini au unapanga kufanya nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kuna mchungaji mmoja alishambuliwa, ile familia ilishambuliwa sana. Yule mtumishi alikuwa amejitolea sana kumtumikia Mungu. Kilichotokea, kiboko ilitokea kwa watoto wake wote, wakawa yani wanatembea na wanaume za watu. Na ni mchungaji, baba yule ni mchungaji, watoto wake wanatembea na wanaume za watu, alafu wa kanisani. Utakuwa na nguvu ya kuhubiri Injili? Matatizo yapo yanatokea. Utakuwa na nguvu ya kuendelea kuomba? Utakuwa na nguvu ya kuendelea kusema Yesu ni Bwana? Ukiwa wewe unasimama kuwasaidia wengine, unapigwa na jaribu ambalo linakufanya unaanza kumkufuru Mungu. Kuna watu wanamkufuru Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nilikuwa naongea na kaka yangu jana, akawa ananiambia yeye katika kipindi cha dhoruba anachokifanya, anamwambia Baba Mungu, sijapenda hii hali. Sio kwamba hey, Yesu Bwana nisaidie na kufa wananimaliza. Yeye anasema hapana, Mungu sijapenda hii hali. Umesema Utakuwa na mimi. Uko wapi Mungu nikuone? Uko wapi nione ushindi wako? Sijapenda hii hali, sijakubaliana nayo. Anasema majungu yaliko moyoni mwake. Anasema hataki kuwa victim, anataka kuwa victor. From victim to victory mentality. Yesu, naamini unayaweza. Yesu, hata kwenye hili nitalishinda kwa sababu jana nilishinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yesu, nakuamini. Kinachotokea katika maisha yetu mara nyingi tunaanza kuhangaika, tunaanza kuwaza, tunaanza kutafuta huku, tunaanza kulia kama watu ambao hawamjui Mungu, hawajui Mungu anachosema katika maisha yao, hawajui Mungu ameahidi nini. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaya, Mkristo afanye nini wakati wa dhoruba? Mkristo afanye nini akiwa anapitia changamoto? Changamoto za maisha ambazo zinatufanya tunapitia mambo magumu na sometimes tunamsahau Mungu.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume nikikuambia, usiogope, mimi nitakusaidia.
Kuna watu wamekata tamaa kwa sababu ya majaribu na mapito. Kuna watu wamekata tamaa. Kuna watu ambao wana wasiwasi na imani yao katika Mungu. Labda walikuwa wameanza kuterereka kusema kwamba ngoja ni aze mara mbili, ngoja nitafute njia mbadala kulingana na hii hali ninayopitia, ni kama Mungu ameniacha. Kwenye hiyo hali inawezekana hata ndugu wamekuacha, inawezekana hata watu uliokuwa unategemea watasimama na wewe wamekuacha. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Uko njia panda, hujui cha kufanya. Na kwenye hali hiyo, wapendwa, nilivyokuwa nasema, unakuta kwamba hata kuomba inakuwa ni changamoto, ni kulia machozi tu, ila kuna suluhu kwa haya mambo. Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema hivi, mstari wa 10, Biblia inasema kwamba usiogope, ndio neno la kwanza. Yaani Mungu anaanza na neno la kwanza kabisa, utangulizi kabisa, anasema usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Jamani, tusiogope. I don't know what you are fearing. I don't know. Mungu anaanza na neno la kwanza kabisa, anasema usiogope. Kwa sababu, kwa nini nisiogope wakati naona naenda kuangamia? Kwa nini nisiogope wakati maadui wamenizingira? Kwa nini nisiogope? Kuna sumu imewekwa kwenye chakula changu, nimeambiwa nimekula sumu na kufa. Kwa nini nisiogope? Mungu anasema usiogope. Lakini kama binadamu una maswali mengi, kwa sababu kwenye mazingira unayoyaishi kuna hofu, kuna threats about your future. There are threats about your life. You are full of fear. Ila God is saying, usiogope. Mwambie jirani yako tena, usiogope. Amesema kwamba usiogope, mimi nitakusaidia. Mungu amesema mimi nitakusaidia. Sasa jamani, kanisa letu wewe mnapokea basi, kwa sababu angekuwa Mama Samia anasema naleta hapa kilo za ugali au nyama sasa hivi nyama choma hapa, watu walikuwa wanapiga makofi wanaimba Mama Samia. Sasa hapa Mungu anasema mimi nitakusaidia. Watu wako kimya, kama hampokei huu msaada wa Mungu. Anasema mimi nitakusaidia, usiogope.
Msaada wa Mungu katika hiyo hali unayopitia. Anasema yeye mwenyewe na anasema Mungu mwenyewe atakusaidia. Sio jirani yako atakusaidia, sio baba yako atakusaidia. Mungu angesema wazazi wako watasimama na wewe, angesema mwalimu huyo atasimama na wewe. Mungu angesema tafuta mwanasheria asimame na wewe. Anasema mimi mwenyewe nitakusaidia, nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wow, this is very encouraging, wapendwa. Kumbe Mungu anatupenda, kumbe Mungu anatujali, kumbe Mungu anajua tunayoyapitia. Anasema usiogope. Inawezekana tunapoongea kuna mambo mengi labda yametutishia maisha yetu na tumejaa na hofu. Usiogope huyo mchawi, usiogope huyo mtu anayekutishia, usiogope hayo magonjwa, usiogope chochote wanachokuambia kwamba hutoweza. Usiogope, simama, kuwa jasiri, pigana vita, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, hauko peke yako. Mungu anasema usiogope. Anaendelea kusema hivi, mimi niko pamoja na wewe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Fedheha imejaa watu, people are very desperate looking for help. Watu wamejaa, wanafadhaika, watu wamehangaika, watu wana masumbuko. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu anatuambia usifadhaike moyoni. Wewe jamani, mioyo ya watu ingefunguka hapa, tungeona vitu vya ajabu sana. Watu wamejaa na dhiki, au wengine wanawaza ku revenge because of dhoruba aliyoileta. Yeah, there are some people who think of revenging. No. Kwa nini? Why do you want to revenge wakati you have God? Hiyo ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Usifadhaike. Kipindi cha dhoruba ni kipindi, kuna mtu amesema kwa asubuhi, ni kipindi cha kumwimbia Mungu, ni kipindi cha kusoma neno, ni kipindi cha kukua katika imani yetu, tukiamini kwamba msaada wangu uko karibu na mimi hapa. Kesho ninaona ushindi. Sio kipindi cha kulalamika, sio kipindi cha kuambia watu haya na yale na yale na yale. Hapana, wapendwa wa Mungu. Usiogope. Mwambie jirani yako tena. Kuna watu mmekuja hapa na uso, mmekunja uso, mna majaribu, mna matatizo, sasa anza kukunjwa uso. Mwambie jirani yako usiogope. Usifadhaike. Usinyauke. Jamani, usikuwe mpweke mpweke hivi. Kwani huna Mungu wewe? Kama una Mungu, kwa nini unakuwa mpweke mpweke? Jamani, dhoruba inakufanya mtu unaisha. Aliyekuwa na tabasamu nzuri inakuwa ya ajabu. Dhoruba inaweza ikakufanya ukicheka huko kama kibogoyo wakati una meno. Kwani tunakubali hayo mambo? Usiogope. Jamani, nilikuwa naambia wapendwa asubuhi, shetani ukiwa unapitia katika dhoruba unakuwa unajua anakuambiaje? Si ameshindikana Bwana? Ah, wewe unahangaika nini? Wewe rudi kwa Muumba wako. Kamba hiyo hapo. Shetani anakuambia kamba ile pale. Hey, anataka kufanikisha mpango wake wa kufanya nini? Kuiba, kuua na kuangamiza. Fulani akufanyie hayo mambo. Fulani kweli. Kama wanandoa, huyo mke wako, huyo mume wako, au kama ni rafiki yako amekufikisha hapo. Wewe bwana pumzika kwa amani. Unahangaika nini? Kuna jamaa juzi hapa tulikuwa tunaongea kipindi cha mfungo hapa FPCT. Tulikutana hapa kwenye ofisi ya mchungaji, mzee wa kanisa mmoja akawa anaeleza. Kuna kijana mzuri tu, yani kijana mzuri, kijana wa Yesu. Alikutana naye yakamshinda. Alichokifanya akaenda akachukua nguo yake nzuri, suti. Kama mimi nilivyovaa hii koti yangu leo ni nzuri, akaipasi vizuri, kapasi viatu, kapasi suruali yake vizuri. Kinachoendelea kwenye kichwa chake, hii ndo sasa utazikwa kwenye hii. Kapasi kila kitu kapasi, alafu kaweka nguo zake zote akaziosha. Yaani watu wanamuona huyu mtu anaendelea tu na mambo yake, kumbe yeye anaaga. Napigia watu wanaambia, jamani, nawamisi, nawapenda sana. Hizi simu nakumisi, nakumisi, nakupenda sana, sijui tutaonana lini. Yaani yule akafanya hivyo sasa. Baadaye Akachukua ile suti ambayo anataka azikwe ndani yake, kaiweka juu, kapanga kwenye tranka yake vizuri. Kaandika pale ujumbe, jamani, mimi yamenishinda. Kajitundika. Kijana tu. Na hiyo haijatokea sio mbali sana. Sasa sisi inawezekana tusijitundike hivi, lakini tukajitundika kiroho. Kiroho kinakufa. Maombi wapi? Kusoma neno wapi? Ushuhudiaji wapi? Upo upo tu. Upo, yani upo ni kama haupo. When it goes to the extreme, watu wanakufa. Inaanzia kiroho alafu baadaye mwili una hivyo. Watu wote ambao wamefikia kwenye masuala kama hayo, kinachoanza kufa, shetani anashambulia maisha yetu ya kiroho. Anazima ule mwanga, anazima ule upendo wa Kristo, anakuletea mahangaiko. Bwana asifiwe sana. Haya, mimi natoa mifano halisi. Nilipokuwa nakuwa, kuna mama mmoja kwenye kanisa letu kule Uganda, wanaitwaga wazee wa kanisa, mama wazee wanaitwa mama kanisa. Mama kanisa, na huyo alikuwa ni shemeji yangu kabisa, aliyenihubiria nikaokoka. Alipitia kwenye dhoruba ngumu sana. Huyu mama akaamua kuacha familia yake, akaacha watoto wake kwenye kile ule mtaa, akaenda akatembea na Muislamu. Tembea na Muislamu, mama kanisa, mtumishi wa Mungu. Sababu mume wake ameoa mke wa pili. Haya mambo si yapo jamani? Wewe mama umeolewa na mume wako amepata jaribu, ameoa mke wa pili, na wewe unaenda kutembea na Muislamu. Baba kanisa vipi? Jaribu hilo jamani. Haya mambo yanaleta aibu. Adui anasema, aha, unaona alikuwa anaimba hapa, nilitendea mema, sasa tuone sasa. Huyu hapa ndio alisomaga Biblia pale kanisani, anasoma eti mistari ya kuachia watu, yuko wapi sasa? Watu wanacheka, watu, yani ilikuwa ni aibu. Kwa sababu hii kitu tunayosema imetokea kwenye familia yetu kabisa, kakaangu mkubwa. Pito linaweza likapita na wewe usiposimama vizuri kwa Mungu. Linapita na wewe. Wanasema ni mapito, lakini usiposimama imara unaenda na pito. Na ukiangalia watu wa Mwanza mnajua kwamba ukiangalia maji kwenye ziwa Victoria pale, mawimbi yakija yanabeba vitu. Yanapelekaga wapi vitu? Hata kama ni mili za watu, yanapeleka huko pembeni. Pito linakutoa kwenye nafasi yako linakupeleka kwingine. Usipokuwa na Kristo, usiposimama katika imani, usipomtegemea Mungu huyo anayesema usiogope, usifadhaike, ukaendelea kufadhaika, fedheha inaweza ikakuua. Kwa sababu umekuwa mgumu kumsikiliza Mungu anachokuambia. Ni kama unasoma uelewi, ni kama hauamini. Mungu anakuambia kitu, ni kama hauamini. Sasa shetani anasema mimi niko hapa, ninakuaminisha hili linawezekana. Pito linampeleka mtumishi. Mpendwa wa Mungu anaenda hivyo. Alafu kule kwenye ulimwengu wa giza anasema shangilieni makofi. Na hii na huyu tumemweza. Sasa anayefuata ni nani? Fulani. Biblia inasema shetani anaenda na zura zura. Nimesikia kwa misanazo vijana maombi, nimesikia. Ngoja. Anaenda. Mama pita pale. Nisikia wanaomba, wanasoma Biblia. Haya. Fulani kwenye hilo kanisa nimesikia. Wanafanya uinjilisti. Haya. Si huyu tumeshamaliza. Who is the next target? Haya, sasa majeshi yote tupeleke kwa mtu fulani. Wapendwa, ndio maana tukisikia mwenzetu anapitia dhoruba, na sisi tupeleke majeshi yote pale. Tuweke kambi ya Mungu pale. Tuweke madhabahu pale. Tupigane vita mpaka huyo mpendwa ashinde. Sio kumcheka na kumla. No, kuna hivi vitu vinatokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu, mimi kitu ninachoamini kwamba Mungu hawezi kuniacha. Mungu hawezi kuniacha, Mungu hawezi kukuacha. Imani yako ikiwa ndani ya Mungu, Mungu hawezi kukuaibisha kamwe, kwa sababu amesema sitokuaibisha. Sitokuaibisha, amesema hivyo. Tunapitia changamoto wa mama, Wengine ni wajane, baada ya mambo kutokea, labda mume wako ametangulia, familia inakuinukia, inataka kuchukua kila kitu. Mungu hatakuacha. Hata wakichukua hivyo vitu, Mungu atakuwezesha, atakufungulia mlango. Isiwe sababu tena ya kuenda kutafuta mume mwingine, labda kakutana na ukimwi, ili shetani afanikishe anachotaka. Yaani shetani ni wa ajabu sana. Mimi huwa naangalia hizi filamu za jinsi wanyama wanavyobehave. Unajua simba ni wa ajabu. Simba akitaka kumshika mnyama yule yeyote, anamwendea mtoto. Lengo sio mtoto, ili mama aje apate kitimoto pale. Simba anamwendea mtoto, anajua huyu mtoto kama ni wachui, kama ni mtoto wa Kasongo. Watu wa mitandaoni mnajua Kasongo. Kasongo yeye, unajua anarudi nyuma hivi anasema watu wa mtandaoni mnajua Kasongo anajua kupambana na simba. Anampeleka, anampeleka, alafu anarudi nyuma, huyo kwenye shimo. Simba anapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachosema, simba anajua nikimgusa huyu lazima mamaka atakuja. Na vinakuwa vita vikali sana. Baadaye anamwangamiza mama, anamwangamiza na mtoto, anawala wote. Shetani ndivyo anavyofanya. Shetani anakugusa sehemu fulani, analenga kitu kikubwa. Anakuja anagusa kitu kidogo, aone unapoanza sasa kutetereka imani yako. Anagusa hapa padogo, lakini lengo lake ni kitu kile kikubwa. Anataka kuangamiza kile kikubwa kinachokufanya ung'ae kwenye ufalme wa Mungu, kinachokufanya uwe wa tofauti na watu wengine, kinachokufanya watu waanze kusema huyu mtu ana Mungu, huyu mtu anapiga hatua. Hicho ndio kitu shetani anakitafuta. Kwa hiyo usifikiri haya madogo madogo. Wengine tuna shida ya hasira. Hasira inaweza ikaonekana kama kitu kidogo, lakini it's a weapon that can destroy the whole household. Kabisa. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tuko pamoja. Tunajua kabisa lengo la shetani. Malumbano yakitokea nyumbani, tunajua mwisho wa malumbano ni wapi. Tukikutana na malumbano kanisani, tunajua mwisho ni wapi. Kwani tunakaa hapo kwenye hiyo njia ya malumbano, tunafanya nini hapo? Wakati tunajua mwisho ni uharibifu, mwisho ni maangamiko, tunajua kabisa. Lakini unakuta watu wako pale kama wanasengenya hivi, kama ndo polisi ya mbinguni. Unajua polisi, yaani wanasikiliza kila kesi, kila kesi wanaisikiliza, wanachakata. Breaking news right now. Breaking news from FPCT NGARAMTONI. Ulijua haya? Ulisikia haya? Ulimuona leo? Shetani anakulenga kukuangamiza, akupotezee muda wako, huombi, husomi neno, imani yako haikui, huna kinachoendelea kubadilika katika ulimwengu wa kiroho, unabaki kuwa Mkristo wa kawaida. Basi ngoja pito litakuja, mawimbi yatakuja. Mchungaji Leonard akasema utapepetwa au nitapepetwa. Hivi huyo hapo. Kuna jamaa alipepetwa, alikuwa kwenye nafasi kubwa huko juu, akaanguka chini, peleka mkubwa, boom! Kijiji chote kikasikia ule mweleko. Hili anguko kubwa hili kama bomu ni la nani? Watu wanaangalia, angalia. Angalia, yule jirani jamani. Jamani, mnajua yaliyotokea? Yule jirani. Watu wanasema yule jirani. Jamani, haya mambo yasitufikie. Haya mambo ya yule jirani yasitufikie jamani wapendwa wa Kristo. Yasitufikie. Mungu atulinde kwenye mbawa zake. Mungu atupiganie, atuepushe na haya na hizi njama za adui zinazotaka kutuangamiza. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Biblia inaendelea kusema, nataka nilete mstari mwingine hapa. Anasisitiza kwamba 11 hapa anasema kwamba tazama, mwambie jirani yako tazama. Tazama, wote waliokuwa na hasira juu yako watahayarika na kufadhaika. Hao wanaoshindana na wewe, Biblia inasema, Mungu anasema wataangamia.
Wanaoshindana na wewe, yaani wanaotaka kuona kwamba umeangamia, wanaopigana kama ni ndoa yako wanapigana nayo ife, kama ni biashara yako iharibike. Mungu anasema hey, yana atawapiga. Mungu atawashughulikia maadui zako wote. Mungu atawashughulikia jamani wapendwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Alafu niwaambie, nilikuwa naambia watu asubuhi, tukiwa tunapitia wakati mgumu, shetani anatuambia tupigane sisi. Au sio? Kuna mtu hapa jamani, kuna mtu amepitia dhoruba. Shetani anakuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa mimi kuna siku nimepitia kwenye dhoruba, shetani akaniambia angalia huo mkono wako, angalia ngumi hiyo unayo hiyo. Yaani ukimdunga moja hivi, hiyo ngumi, yani mkono au kama nikisimama vizuri, kala ugali vizuri na samaki nikaipanga vizuri, nikasimama kumpiga mtu ngumi mimi hapa. Shetani akaniambia unaweza. Unaweza. Hebu huyo jamaa naye asikie maumivu. Nikasema hapana. Nashukuru. Nikasema hapana, sitofanya hivyo. Nilipoona shetani anaendelea kunisemesha kufanya mabaya, nikafunga wiki moja. Kwa sababu hayo sio ya Mungu. Kwa nini mimi mtu niliyeokoka nianze kupigana vita vya kimwili? Lakini hapa hakuna watu wanapigana vita vya kimwili. Humu ndani, hebu jamaa tujipime kabisa kweli. Hakuna vita. Wewe kwani? Lakini kwambie ukirudi mwilini utaangamia. Mtoshinda hivyo vita. Nakwambia ukweli, yaani shetani ndo anakumaliza. Kwa sababu wewe huwezi kujitetea. Huwezi kabisa. Ukirudi kwenye ulimwengu wa kiroho ndo utashinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anasema maadui hao wote wanaotutakia mabaya, Mungu atadili nao. Yaani hata ukizaa mtoto wako mzee, ni watu wana mambo dunia hii. Ni mweupe lakini amezaa mtoto mweusi. Watu wanakera. Huyu mtoto mweusi. Mbona mama yake na babake wote ni weupe? Wameleta cheusi, nenda hospitali uone. Mtu anakuletea sukari na sabuni, kumbe alikuja kuangalia cheusi. Oh jamani, cheusi mwa. Cheusi ametoka kwa Bwana, mimi sijui nimekuja kujaje. Mimi hata kama ni mweupe, lakini ndio cheusi. Oh my God. God have mercy. Jamani, Mungu atusaidie. Binadamu ni binadamu. Sasa haya mambo yanakuhusu nini? Wewe pia sitafute cheusi wako bana. Wewe si utuache. Yaani hayo mambo sasa, baba anapewa taarifa mke wako amejifungua mtoto mweusi. Baba anaanza kupata wasiwasi. Huyo mtoto naanza nafikiri yule jirani nilikuwa namkuta kwangu kila jioni. Bwana asifiwe sana. Wakati mtoto ni wa kwako, wewe unajua baba aliyezaa baba aliyezaa baba alikuwa anafanana naye. Wewe unajua alikuwa anafanana namna gani? Wewe unajua watu wote kwenye ukoo, wengine walikuwa vyeusi kabisa. Sasa ndio amerudi. Wewe mwache mama, mnunulie mtori. Wewe mama wa watu ameleta hivyo, wewe bwana yeye mpe mtori, acha kumwangalia mama yule kususia sijui nini nini. Mtoto hapewi huduma kwa sababu tu unahisi huyu cheusi wa kwako. Dunia hii Mungu atusaidie. Kuna mambo kama haya yanasumbua watu. Mungu atusaidie sana tuweze kuyashinda. Sasa usipokuwa na imani, mimi hata mambo yanasema na mimi nimeyapata. Haya mimi watu baada ya kupata watoto wangu kwanza wawili kiume, nayefuata wanasubiri. Unauliza, uko vipi jamani? Umefungua mtoto gani? Wanasikia mtoto wa kiume, wanaanza jamani tena sasa amepata mtoto wa kiume. Najua alikuwa anataka tena imetokea yule mzee shida yake ni mbona anazaa tu wa kiume kwa sababu anakula ugali sana. Shida ni ugali, hilo ni jamani napenda sana ugali. Watu ni waajabu sana. Taarifa zinaenda mpaka huko, zinavuka mipaka. Yule mzee tena ndio jamani amemkuta yaliyotukuta.
Mimi najua kabisa na nimeona kwenye jamii, mama mmoja ana watoto, yeye anajifungua, Mungu anampa tu watoto wa kiume, wa kike. Kwenye jamii huko nilikotoka. Huyo mama, kuna mfanyakazi mmoja huko nilikotoka huko, Tanzania mko vizuri sana, haya mambo hayapo. Akaenda kuona mwenzie amejifungua mtoto, akasema yes, sasa ndo hivyo tunafanana na yeye amepata wa kike. Hey, angepata wa kiume wangenicheka watu. Oja na yeye amempata ni wa kike jamani. Nikasema huyu mama ni shetani kabisa huyu. Wewe kwa nini unasema haya mambo yanakuhusu nini? Anayeleta watu duniani ni Mungu. Yaani wewe ulikuwepo wakati Mungu anamleta huyo mtu. Sasa Wakristo, unakuta Wakristo wengi kwenye kanisani ndo haya mambo yanayoendelea. Jamani, si ndio hivyo? Hey, ndo hiyo injili na misheni jamani. Tunaenda kwenye injili na misheni. Tunaenda kuyajenga sasa. Ah, mtoto wa kike kule hamna kitu kule. Haya yanakuhusu nini? Yaani watu wanaongea amezaa katoto kafupi wakati ni mrefu, yanakuhusu nini? Kafupi, kadogo. Ha, yule mzee amepitiwa bwana. Yule mtoto sio wa kwake. Maneno. Dhoruba hiyo. Dhoruba, mama mpaka anasikia maneno mpaka maziwa yanakata. Maziwa mtoto hana kunyonya, hana maziwa. Mtoto hana maziwa kwa sababu ya maneno. Maneno ya watu. Tuache sana kuwasema watu, tumtegemee Mungu, tusimame na watu wakati wa dhoruba ili kazi ya Mungu iendelee mbele. Na sio kuharibu kazi ya Mungu, na sio kuwasimanga watu. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy, ni Kumbukumbu la Torati. Mchungaji, fungua Kumbukumbu la Torati 3:16. Ukiwa unapitia kwenye hichi kipindi cha mawimbi, Mungu anaendelea kututia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, naomba some hapo. Nakaribia kumaliza.
Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imesema kwamba Mungu ni, mwambie jirani yako Mungu ni. Biblia imesema Mungu ni kimbilio, sio mume wako jamani, sio shangazi. Mungu kwetu ni kimbilio letu. Tunakimbilia wapi wakati wa changamoto? Tukimbilie hapa kanisani, tuje kwenye ibada, tuingie kwenye seli zetu, tuombeane, tusaidiane, tukimbilie kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. He is our ever present help. Yaani kwa wakati wa shida Mungu anakuwepo kutusaidia. Biblia ya Kiingereza inasema present. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anasema God is our strength and ever present help in trouble. Yaani present, present now. Sasa hivi. Sio jana, sio tomorrow. Sasa hivi. Msaada wa Mungu ni sasa hivi. Ndio Yesu mwana akasema kwamba ask and it shall be given. Seek and you will find. Knock the door and it will be open. Ombeni chochote mnachoomba na mtapewa. Yesu ndivyo anavyosema. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nataka nimalizie na huu mfano. Nafikiri tunasoma Biblia na tunajua kabisa. Wakati Danieli mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Torati 31:6. Soma basi.
Linasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Wala kukuacha. Jamani wapendwa, haya maneno yote ni ya kututia moyo. Mungu amesema hata kufanyaje? Yes, hatotuacha. Mara nyingi, mara zote shetani squeeze kwenye eneo na says nimekupata huko mwenyewe tu. Au you feel you are lonely, hakuna msaada, hakuna anayekuelewa, unajikuta tu uko mwenyewe tu. Mungu anasema hatokuacha. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa nilikuwa nawaambia huyu ndugu yetu Daniel ambaye tunasoma. Daniel aliyapitia mengi sana.
Na yeye alikuwa anafanya, wanamtafuta kwa sababu tu yeye ni mtu mwaminifu, ni mtu anayempenda Mungu, ni mtu anayefanya mapenzi ya Mungu. Eti watumishi wa Mungu na wachungaji. Kumbe hata kuwa mwaminifu na kuwa mtumishi kumtafuta Mungu, kumbe inawakwaza watu wengine. Na hiyo inaweza ikawa sababu ya dhoruba ya maisha yako, hata kukuua. Hii haya ndio mambo yalimkuta Danieli. Yaani katika utumishi tu wakamtafutia mambo pale, wakachonga yani mkeka pale, wakamwekea mambo ya ajabu. Mtumishi wa Mungu ambaye hajamkosea mtu yeyote. Basi sema sasa huyu jamaa tumwendee kwenye mambo ya kuomba, wakamtengeneza yule mfalme asiwepo sijui wa kuabudia, wa kuabudiwa, mtu Mungu mwingine wa kuabudiwa. Basi yeyote atakayefanya, wanajua wanamtafuta nani? Danieli. Hata kwenye mazingira ya kazi wanaweza wakabadilisha badilisha, kumbe wanatafuta wewe. Mambo yanaweza hivi hivi. Wakamwambia mfalme, lakini wanamtafuta nani? Danieli. Wakasema huyu, wale simba ngoja, inawezekana waliwafanya simba hawajala mwezi mzima. Mimi hapo sijui kama Biblia iliandika kama simba walikuwa wamekula sijui. Sijui. Lakini na hizo hao simba kwa sababu ya figisu za hao watu waliwafanya simba wasile, inawezekana wiki nzima. Ili Danieli wakimweka tu, yaani mchemsho wa kutosha kwenye wale simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, mnajua kilichotokea? Walimweka Bwana. Watu wanatuweka, watu wanakuweka, watu walimweka Danieli. Jamani, mtumishi wa Mungu. Wakamweka, inawezekana simba hawajala si wiki nzima. Sijui simba Mungu aliwapiga upofu au aliona simba mwingine akiwekwa ambaye ni mkubwa zaidi kuliko hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kule kwenye lile shimo asingewekwa simba mkubwa kuliko wale simba. Chochote ambacho wangewekwa kule ndani, wale simba wangekula. Mguu umeenda, mkono umeenda, jicho wewe anashika huko. Rarua tunaisha. Jamani, simba waliona simba wa Yuda akishuka chini. Wakasema, I salute you sir. Funga hizo mikono. Wanaabudu simba wa Yuda ameingia mle. Wanasema you are the boss, you are the alpha and omega. Hallelujah. Hosanna. Hosanna, hoyo man. Hosanna, hoyo man. Hosanna, you are the alpha and omega. Maadui wanasema kule sasa hivi mtu ameisha, sasa hivi wanaanza kula kichwa, washamaliza mguu, washamaliza tumbo. Kule simba wanasema Hosanna in the highest. Hosanna mfalme ametukomboa. Hosanna mfalme wa wafalme. Kule mfalme anasema Danieli rafiki yangu, nitaenda kuhakiki kama yule Mungu wake atamponya. Mungu anaongea na mfalme, anamwambia inawezekana kwenye lile shimo kuna kitu kinaendelea, kwa sababu alitoa watu ujasiri wa kuamka asubuhi kwenda kuangalia, na anaita Danieli wakati anajua huwezi kumuita mtu, unamuita mfu. Marehemu ashaliwa hata hamna hata mfupa. Unamuita nani naye ataitika pale. Lakini simba wa Yuda aliitika. Akasema, mfalme, Mungu anaishi milele, ameniponya, nipo hai. Cha makuni waliomweka huyu mtu njooni hapa. Simba mpo, tupo. Mechi ya Yanga na Simba inaanza. Mpo, tupo. Mmoja kabla hajafika chini kalio mweka. Hayajaisha, wanafikiri hayawi, hayawi na yamekuwa. Walikuwa wanafikiri Danieli ameisha, alikuwa bado hajaisha. It is not yet over because the battle belongs to the Lord. People can count you out. It is not yet over. Vita ni vya Mungu. Jamaa waliwekwa walifanya. Si simba ni wale wale. Si simba ni wale wale jamaa. Nakwambia silaha inashikwa kwa nguvu na kwenye ujasiri, kupilika pilika, kuanguka huku, kuruka, kukimbia hapa na pale. Unaangalia mazingira yako, unakuwa kwenye mazingira ambayo unajua ni mazingira ya vita.
Sasa unakuwa hivi, adui akija anasema huyu hata sio wa kupiga risasi, huyu ni wa kukata tu hapa chini. Kata tupo kule. Bwana asifiwe sana. Jamani, sio inatosha kwa leo? Isi inatosha jamani? Au tuongeze? Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wa Mungu, hili ni neno limekuja kwa ajili yako. Hili neno limekuja kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya biashara yako. Mungu anataka tupone. Mungu anataka kutuinua wapendwa. Naomba tusimame.